Sina mengi ya kusema, ni bora tu nipate tu mtu ako serious because niko single.
Uko single?
Mi nataka mtu tu ako serious. Si mtu wa pombe ile yenye hajielewi. Mtu tu anaelewa maisha tu vile iko na tutaenda mbali.
Kwa majina unaitwa nani?
Rose.
Unaitwa Rose. Rose, umetoka wapi?
Mwingi.
Wewe ni msee wa Mwingi, wewe ni Mkamba? Hapa Nairobi unakaa wapi?
Doni.
Wewe ni msee wa Donholm. Uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alimbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Rose.
Unaitwa Rose. Rose, umetoka wapi?
Mwingi.
Wewe ni msee wa Mwingi, wewe ni Mkamba? So Rose, hapa Nairobi unakaa wapi?
Doni.
Wewe ni msee wa Donholm. Uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto. Sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Because niko single.
Uko single. Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
One year.
One year. One year bwana, hapa dunia kuna kajamaa kashaona tu napita kakafanya asks.
Sikupenda.
Wanakujanga lakini ile hujapata ule mwenye anakupendeza. Ehe. Sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Kenye ilifanyika ni kutoelewana. Mtu huwezi mwambia kitu ako juu, alafu vita na analewa sana. Hiyo ndo ili happen.
So unasema ulipata mtu na ni ile ako na vita mingi na ile analewa sana. Akilewa na analeta vita. Alikuwa wapi?
Kitui.
Alikuwa Kitui? Alikuwa Mkamba wa Kitui. Akamba bwana, kwani pia mnakuanga na vita bwana. So ni ile anakuja kama alikuwa amekuoa ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tuna date lakini tukakuja tukapata mtoi.
Mlikuwa mna date mkakuja mkapata mtoto. Alafu sasa hiyo time ndio akaanza kuleta vita. Haya, anasaidianga mtoto ama wewe ndio unasaidia?
Asaidii.
Asaidiangi mtoto. So wewe ndio unashughulikanga na yeye. Haya, maybe ashai kupigia kutafuta mtoto, maybe anaendelea aje?
Ah ah.
Amuongeangi. Sasa fanya hivi Rose, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Mi nataka mtu tu ako serious. Si mtu wa pombe ile yenye hajielewi. Mtu tu anaelewa maisha tu vile iko na tutaenda mbali.
Unataka mtu mwenye anajielewa na mwenye si mlevi. Haya, qualifications zingine maybe? Guys maze, kama uko hapo nje maze, nasikia qualification ya Rose anasema unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Na basi nda maze, nimeona Rose ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Sina mengi ya kusema. Ni bora tu nipate tu mtu ako serious na tutaendelea.
Hauna mengi ya kusema, bora upate ule mtu mwenye ako serious na mtaendelea. Guys maze, it has been good maze. Kama uko hapo nje umebambika na Rose, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.